I love you, Daddy.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Watu wanakuambia I love you daddy. Hii kauli ya I love you daddy tuliweza kuiona kwa mara ya kwanza kabisa kutoka katika moja ya video ambayo Paula Kajala alikuwa amemlalia Rayvanny, ikionyesha kwamba kama design anaburudika akiwa chumbani. Sasa Paula Kajala alisikika bwana akizungumza pale I love you daddy. Sasa mambo yamezidi kuwa mambo na mambo yameleta jambo lingine ambalo litakwenda kuwaacha midomo wazi wengi ambao wanafuatilia jambo hili. Bana, siku zote nakwambia mapenzi hayaingiliwi. That's why tumeweza kuona kwa upande wa Harmonize bosi mwenyewe, Konde Gang, Konde Boy, CEO wa Konde Gang sasa aliweza kuwa na aliweza kutangaza kwamba yuko na Kajala Masanja, lakini watu design kama wakataka kuingilia ingilia mapenzi ya watu, lakini mwisho wa siku majibu wakayapata. Mpaka sasa tuli kabisa, hali ni shwari na watu wanaendelea na mapenzi yao. Kwa hiyo vivyo hivyo katika upande wa Paula Kajala pamoja na Rayvanny, kuna baadhi ya watu ambao wanajaribu kama kuingilia ingilia fulani hivi, lakini kumbe mapenzi bwana huwa hayashauliki, lakini pia hayaingiliwi kabisa. Sasa mara baada ya kuweza kuona tukio la Rayvanny pamoja na Paula Kajala kusambaa, lakini kwa sasa limeweza kupoa, kuna jambo lingine ambalo limeweza kujitokeza mara baada ya Rayvanny kuweza kununua ndinga ambayo ina thamani ya kawaida tu, lakini kwa kuonesha ule upendo wa dhati kwamba anamhitaji mtu wake, mradi asitembee tembee kwa miguu akaonekana, kwa sababu tayari kashakuwa superstar kwa sasa. Sasa na story kubwa sana ilikuwaje, na kuna jambo ambalo pia ningependa uweze kulijua. Hivyo tafadhali sana, tafadhali sana, tafadhali sana bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka sana. Ng'ang'ania mkono wangu wa kushoto, wa kulia, mradi tuweze kufika mpaka kileleni mwa video hii hapa uweze kupata full information. Bana, Rayvanny mara tu baada ya kuweza kutoka katika mahojiano ambayo yalichukua masaa kadhaa hivi, lakini mwisho siku tutakuja kusikia kwamba wameweza kupewa dhamana. Sasa tayari wako huru. Unaambiwa Rayvanny kwanza kabisa ameweza kumshukuru Paula Kajala kwa kuweza kumuonesha upendo wa dhati, lakini pia kwa kumthamini kwa namna moja ama nyingine. Sasa wewe kama wewe, mtu ambaye anajali maisha yako, unaweza kumpa zawadi gani kwa haraka haraka kama sio Big G ama Big Bomb ile 200? Anyway, inawezekana ukawa tofauti na mawazo yangu mi kwa upande wangu, lakini kwa mtu kama bwana, kwa kumshukuru kutokana na hali duni, naweza nikampatia hata wallet yenye shilingi 1000 bwana, akachague chague cha kununua huko mbele kwa kuweza kumshukuru kwa design hiyo. Na baadaye utaniambia kwenye upande mzuri kabisa wa comment hapo chini, utaniambia mtu ambaye anajali na kuonesha upendo juu yako, wewe kama wewe unaweza kumzawadia kitu gani ambacho kitamfanya aone kwamba kweli na wewe unamthamini. Basi hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment kwa baadaye. Tukishamaliza tu mazungumzo hapa, basi tuta comment hapo chini. Hata kama sisi unaweza hata comment hata muda huu ukiendelea kufuatilia story hii hapa ambayo nimekuletea. Kwa hiyo mara tu baada ya kuweza kutoka, Rayvanny aliweza kufanya kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wengi sana. Kutokana na upendo wa dhati wa Paula Kajala, basi Rayvanny moja kwa moja anaambiwa aliweza kuangalia zawadi gani kwa haraka haraka. Yaani hiyo ni fumba na kufumbua, atampa kitu gani Paula Kajala. Kwa hiyo naambiwa aliweza kuingia showroom ya Fasta tu na kuweza kumtafutia kandinga ambako Paula Kajala atakuwa anazunguka nako kulinda status yake ambayo tayari mpaka sasa kaweza kujipatia. Lakini pia tayari ni mtu ambaye yupo na msanii mkubwa ambaye ni Rayvanny. Rayvanny ni msanii mkubwa sana Tanzania, Africa, East Africa, and so far. Kwa hiyo ili kulinda pia brand ya mtu wake lazima aweze kuwa katika level fulani hivi. Watu wengi wanaweza kasema kwa nini IST, ila wanaambiwa hilo ni gari la awali tu ambalo Rayvanny kwa sasa ameweza kumpa japo atembelee kwa siku mbili tatu, lakini mipango mikubwa ni kwamba mtoto ana bonge la surprise Yani hiyo imekuwa kama vile naweza nikasema kama baiskeli tu ya siku mbili tatu kuweza kumsogeza na kuweza kufanya mambo mengine yaweze kwenda vizuri, kwa sababu Rayvanny kwa sasa bado yupo katika promotion kubwa ya albamu yake ya Sound from Africa. Kwa hiyo kuna mengi ambayo anapaswa kuyafanya. Kwa hiyo naambiwa mara baada ya kuweza kutuliza akili aliweza kupata wazo la kuweza kununua ndinga, lakini pia akaweza kuibrandi kwa ule msemo ambao Paula Kajala aliweza kuuzungumza ule wa I love you daddy. Kwa hiyo pia akaweza kumpatia na picha yake pale, ili mradi iwe kitu fulani hivi kama ukumbusho, popote pale anapopita basi watu wajue yes, mtoto wa Rayvanny anapita, ama binti wa Harmonize anapita, ama binti wa Kajala Masanja anapita. Kwa hiyo ni kitu ambacho wengi pia wameweza kumshout out sana Rayvanny na kuweza kumpongeza, lakini pia yeye mwenyewe binafsi ameweza kuzungumza kwamba Paula Kajala ameonyeshea mapenzi ya dhati na kuweza kumthamini sana kwa kipindi hiki, japo kwamba mama yake yupo katika upande fulani, lakini binafsi yeye mwenyewe Paula Kajala ameweza kusimama na Rayvanny. Unajua mtoto wa kike huwa akipenda anapenda kweli. Sometimes anaweza akawa na wewe then akawa ana focus kubwa sana na wewe japo wewe huwezi kutambua. Kwa hiyo kwa mujibu wa Rayvanny ameweza kuzungumza kwamba Paula Kajala yeye ni mwanamke ambaye ana focus kubwa sana na yeye Rayvanny. Sasa wengi wameweza kumchukulia kama Paula Kajala kama design kama ni prostitute, lakini sivyo kabisa. Unaambiwa Paula ni mtoto ambaye mtulivu na hali fulani tu labda ya umaarufu ndio inampa wakati mgumu watu kumtafsiri vizuri, lakini naambiwa kwa upande wa Rayvanny ameweza kumzungumzia kwa uzuri na anadai kwamba yeye ni wife material. Sasa mengi na mengi na mengi na mengi kabisa bado yapo. Hivyo zidi tu kuungana nami kupitia hapa hapa King Po TV, na uweze kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa upande wa Kajala Masanja mpaka sasa akaweza kumnyang'anya mtoto wake simu. Yaani simu ya Paula Kajala hanayo tena katika mikono yake, lakini mawasiliano ya siri siri lazima yawepo na Rayvanny bwana. Hata kama ningekuwa ni mimi lazima namba ihifadhiwe kwenye kichwa, najua muda wote simu naweza nikanyang'anywa. Kwa hiyo lazima zile secret information, secret communication lazima ziweze kuendelea. Rayvanny ikaweza kufanya hivyo. Tukio kubwa ni kwamba akaweza kumnunulia gari dogo Paula Kajala. Kwa hiyo wewe kama mfuatiliaji wa King Po TV una lipi la kuzungumzia hili jambo? Hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, tafadhali andika maoni yako, lakini pia usiache kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka kina manoma. Bana, hii ni King Po TV. Yeah, the best quality.